Biaga siku zote mpagani hatendi dhambi. Unasema mchungaji, nyie ni watu mnaishi Mombasa. Hivi samaki anaroa maji? Eh? Kwamba unaweza ukamtafutia taulo ukamfute samaki anateseka na roa maji. Kwa nini samaki haroi maji? Maji ni kwao. Maji ndiyo nchi yake. Ila kija nchi kavu ndio tunamuonea huruma kwamba huyu anakufa. Na wewe ukitumbukia kwenye maji tunakuonea huruma kwa sababu maji sio kwenu. Dhambi sio sehemu ya watakatifu. Lakini wapagani dhambi ni za kwao. Ndio maana mpagani ukisema ametenda dhambi, kwani kuna kipindi alikuwa anatenda nini? Unasemaje mwenye dhambi ameanguka? Kwani aliwahi kusimama? Wanaoonywa wasifanye dhambi ni wana wa Mungu. Kwa sababu sisi maisha yetu ni utakatifu. Tukikosea bahati mbaya ukafanya dhambi, unakosa amani kutoka asubuhi mpaka jioni. Unatubu, unahisi kama bado hujasamehewa, unatubu, unalia, kwa sababu dhambi sio ya kwenu. Kwa hiyo Kaini hakuwa mwenye dhambi. Mungu alimuonya kwamba dhambi inakuja, ya kupasa ufanyeje? Uishinde. Lakini anaabudu wakati ndani jealous, wivu na mtesa. Kwa nini sadaka ya mdogo wake inakubalika, ya kwake inakataliwa? Alifikiri Mungu anauchukia moshi wake kwa sababu umejaa moshi wa mahindi, sijui vitu gani. Lakini huyu kwa sababu moshi wa nyama. Mungu sio Mmasai kwamba anapenda nyama. Mungu anaangalia moyo. Amen. Lakini Abeli hakujua moyo wa jirani yake. Hakujua moyo wa kaka yake. Wanaabudu wote madhabahu moja, huyu anatoa na huyu anatoa. Lakini baadaye kumbe mwenzake anawaza mabaya. Ukireft kwenye grupu la kimungu, wewe ni hatari kuishi na wewe. Kama umereft kwenye grupu la kimungu alafu umejiunga na grupu la shetani, tutakapoishi na wewe tupo kwenye shida. Amen. Hujawahi kuona kwamba hata wanaotuibia vyombo makanisani ni Wakristo wetu? Tunafikiri tuko nao, kumbe.